Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa tamu taslim, nausia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah jalla jalalu. Hakika wamefanya vizuri na wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala katika mimbari yetu hii tutapenda kuzungumzia atafawuqu alhadhari walilmi wa التكنولوجي afdal wasila litaqdimi risala lilalam, maendeleo ya kitaaluma, maendeleo ya kiuchumi ni risala nzuri ya kuwalingania wale ambao hawatambui nafsi, hawatambui uzuri wa Uislamu mpaka waone maendeleo. Kuna baadhi ya watu ili uwalinganie basi wakuone una maendeleo gani. Walidhalik utaona mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam wamepewa miujizat, wamepewa miujiza ambayo ni kiashiria huyu sio mtu wa kawaida. Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, qala Allah ta'ala anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukh fihi fayakunu tayran bi'idhnillah, mimi natengeneza kwa udongo umbile la ndege, alafu nampuliza anaruka na kuwa ni ndege. Watu wamekuwa na maendeleo makubwa ya kiudaktari. Anakuja Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, anapewa kitu kinazidi watu walivyokuwa wamefikia. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anaingia Madina, ile surprise ya kuonyesha kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Ngamia ndiye aliyechagua nyumba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kaambia da'uha fa inna ma'mura, mwacheni huyo ndiye atakayenichagulia eneo la kuishi. Kiongozi kama ni mkuu wa mkoa, rais, watu wengi wanakuangalia vile ulivyoingia, ukoje, una nini, una tofauti gani na wengine. Kipando cha chagua sehemu ya kuishi Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hii inaonyesha huyu sio mtu wa kawaida. Kwa leo hata Uislamu una vitu vingi vya kuonyesha kwamba sio dini ya kawaida. Wanawezekana wa kawaida Waislamu, lakini sio Uislamu. Atafawuqu alilmi ni chanzo kikubwa, ni chachu katika kuwalingania wengine. Watukufu Waislamu, kuna baadhi ya watu wanapenda waone maendeleo. Nafsi haimtoshi, msomee aya ya Qur'ani, msomee hadithi, lakini haitoshi kama hajaona kitu kinachoitwa maendeleo. Na ndiyo maana imekuja hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ya ajabu sana anayosema kuhusu satadhharu naw'an min almaadin, kutadhihiri aina fulani ya madini. Aina hii watakao yachimbua chini shirarul khalq, viumbe waovu ndio watakwenda kuyatoa chini. Baadhi ya ulama kutafuta ni madini gani, wakatafuta mpaka mwisho, idadi yao wakaangukia kwenye petroli. Miliki yao yapo chini katika nchi yako, watakuja kuyatoa, kaa nayo miaka kadhaa huwezi kuyatoa. Allah kajalia kuna shirarul khalq, kawapa ujuzi huu wajeweze kuyatoa, wamuone Mwenyezi Mungu kwa kupitia miujiza ya kile wanachokichimbua katika ardhi. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi mbalimbali na hadithi ambazo zimewafanya baadhi ya wasiokuwa Waislamu wakatambua nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya hadithi tatu za ajabu. Hadithi idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisuhu, akiingia nzi kwenye kinywaji cha mmoja wenu amzamishe, alafu baada ya hapo anywe kinywaji chake, kwa sababu nzi bawa lake moja lina virus wabaya wa maradhi na jingine lina dawa. Ukimzamisha unaweza ukanywa bila ya shida yoyote. Jicho la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam sio jicho la kawaida. Wakati hakuna vifaa vya kuweza kuwatazama virus wale, hakuna vyombo kipindi hicho vya kuweza kuwatazama. Teknoloji ya zama zetu ilipokuja kuwatazama, wakaona sio jicho la kawaida, na huyu kweli alikuwa ni Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Mtume wa Mwenyezi Mungu kawatangulia watu kuweza kuwaona wadudu wale kwa muda mrefu. Tafawuq ilmi. Bali watukufu wa Islam, hadithi nyingine, idha walagha alkalbu fi sharabi ahadikum falyaghsiluhu sab'a, mbwa akinywa maji kwenye kinywaji cha akinywa maji kwenye chombo cha mmoja wenu akioshe mara saba. Moja wapo atie mchanga, akioshe na mchanga. Kwa nini mchanga? Inaonekana mchanga unapatikana kila mtu. Mtume Mwenyezi Mungu hajataja makemiko mbalimbali, akataja mchanga, na wakiwekewa mchanga wanakufa. Jaribu mbinu mbalimbali, masabuni, utapata tabu, na hata kama utawaua, sio kila mtu anamiliki vitu hivyo. Lakini ihdahuna biturab, moja katika hizo uoshe chombo kwa mchanga, wadudu wale wataonekana wamekufa. Jicho hili lilikuwa na uwezo gani kuweza kuona hivi? Hivi mnajua dawa ila Allah chachu yake ni maendeleo. Maendeleo ikiwa hakuna, hata kama umeshika haki, kuna watu utawakosa. Lugha yao ni maendeleo. Mimi ninaposoma Suratu Naml nikimkuta Abalqis, tilka almar'a aldhakia almar'a alaqila, bal hata baadhi ya wasomi katika historia wamemtafuta nasaba kwa sababu wameghurika na akili yake, wakasema kanat jinia, alikuwa sio binadamu, alikuwa jini, lakini alikuwa binadamu. Nabiullah Suleiman Kumlingania kwake alimuonyesha maendeleo. Alipoambiwa anakuja, akaagiza kiti kiletwe. Hudi ashamwambia wala arshun adhim, kaambia hicho kiti nileteeni, aje akikute hapo. Na alipokuja kuingia, hakadha arshu, hichi ni kiti chako. Qalat kaannahu, kama vile ndio hicho. Nabii Suleiman kimeletwa kiti, akakitia marembo mengine ili aje muonyeshe maendeleo aliyokuwa nayo. Lakini mwisho akamuingiza kwenye nyumba yake, nyumba tai zake kama vile za vioo. Alipoingia mwanamke anaona chini kunapita maji, fakashafat an saqaiha, kapandisha nguo zake, akaogopea kuchota. Alipoonyeshwa vitu vichache, mwanamke asema mimi nimesilimu. Maendeleo. Ukiangalia hii sura huoni Nabii Suleimani kamlingania zaidi ya wasila wa hadhara na tafawuq. Mimi wewe uniwezi. Hivi mnajua hata wale waliotumwa na Nabii Suleiman, mamlaka ya saba ilikuwa ni mamlaka adhima, mamlaka mtawala anaona dunia nzima hakuna mfano wake, hata kama ni mwanamke. Na ndio maana alituma wapelelezi aende akamwangalia huyu mfalme alioniita mimi, kamtumia barua, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Barua hii huwa ananiita ni nani? Kapeleka zawadi, lakini walikuwa ni wapelelezi. Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam alipotoa jeshi lake, kuna ndege, kuna wanyama, kuna binadamu, kuna majini. Tafawuq. Watukufu wa Islamu, maendeleo yakiingia popote, kuna watu ndio risala nzuri ya kuweza kuwalingania katika Uislamu, ndio risala nyepesi ya kuweza kuwaita. Walidhalika aqul, kwa hayo nayasema, ukiona sehemu pana maendeleo makubwa, basi ni moja katika kiashiria kwamba hii sehemu imependwa na Allah na imeshika dini kisawasawa, kwa sababu maendeleo ni sehemu katika Uislamu wetu. Qala Allahu Ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin. Watukufu Islam, ndani ya ulimwengu kuna baadhi ya watu, kuna vitu tusipovifikia hawatuoni kama tumeshika dini ya haki. Na ndio napenda katika baadhi ya ulama walioashiria kwamba hii sura Iqra imeashiria ilmu ya mbali sana, aliposema qala Allah Ta'ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wanasema ndani yake Qur'ani ilikuwa ilipomwambia asome mtu kwa jina la Allah ambaye ameumba, ikimwashiria hata elimu ya udaktari, kwa sababu Allah aliposema bismi rabbika alladhi khalaq, kana kwamba yamwashiria kuumbwa kwa binadamu, kana kwamba yamwashiria elimu ya tibu.
Pamoja aya haiko wazi zaidi, lakini kiashiria na munasaba, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kuna kiashiria kwamba mwanadamu kusoma na tafawuq katika majali ya tib inaonekana ni sehemu kubwa sana. Hivi mnajua kuna baadhi ya wanachuoni wakubwa kama Ibn Rushd rahimahullah, mwanachuoni dokta ambaye alikuwa ni dokta mkubwa bingwa. Wenzake walipokumtafutia mapungufu kwamba huyu ni dokta lakini hajui dini, huyu kwenye dini hajui chochote. Ibn Rushd Al-Maliki rahimahullah, jambo likamuudhi sana.